Na mtazamaji wa Mlimani TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi kipendacho cha Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Leo katika SPOGA Show ya Mlimani TV tutakuwa na uchambuzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo kwa sasa ipo katika mapumziko huku timu zikijiimarisha ipasavyo kiusajili, lakini tutazitambua, tutafahamu ni jinsi gani waandishi wa habari za michezo katika blog wamesaidia kukuza kiwango au kukuza ligi yetu ya Vodacom Tanzania Bara. Katika Spoga Wasifu tutamfahamu Boniface Pawasa, historia yake, amezaliwa wapi na kwa sasa Boniface Pawasa utafahamu anafanya nini. Lakini tutakuwa na makala ya wiki kubwa zaidi. Katika makala ya wiki tutafahamu historia ya kuanzishwa kwa michuano ya CECAFA Challenge Cup. Spoga Mseto ndio itatutimishia katika taarifa za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Leo utakuwa nami mwana mchezo wako The Golden Super Striker Khalid Musa Baha, nikusiende tuendelee kuwa sote hadi pale nitakapokuambia bye bye. Lakini kwa kuanzia hapa nyumbani tuitazame ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hamza Fumo ametuandalia uchambuzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kama ifuatavyo.
Ni katika kipindi hichi ambacho ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ipo katika mapumziko ya takriban mwezi mmoja. Kubwa ni kupisha mashindano ya Uhai Cup pamoja na michuano ya CECAFA Challenge Cup ambayo hadi sasa bado ni kitendawili kuwepo kwa michuano hiyo baada ya mwenyeji Ethiopia kujitoa kuandaa michuano hiyo. Huku timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zikiwa katika harakati za usajili wa dirisha dogo kwa ajili ya kujiimarisha katika vikosi vyao. Stand United ya huko mkoani Shinyanga imetangaza nafasi mbili tu ya usajili ambayo ni ya beki nambari 5 pamoja na nafasi nyingine ni ya mshambuliaji nambari 9. Na hapa tunakutana na mchezaji mkongwe wa zamani wa klabu ya Simba Boniface Pawasa. Je, ana utazamaji wa usajili huo kwa Stand United?
Stand United mimi kwangu, kwa ushauri wangu, inahitaji experience player tu. Inahitaji experience player watatu wanne ambao watafika sehemu watasema hold on. Sasa hivi tumeshashinda goli moja, tusikurupuke kwenda kushambulia tena. Tuzuie goli letu, tumalize tupate pointi tatu.
Lakini Stand United wametangaza kumchukua mshambuliaji wa klabu ya Yanga Said Bahanuzi ambaye kwa sasa ameonekana akizidi kuporomoka kiwango chake, lakini Boniface Pawasa ana mtizamo tofauti kwa mchezaji huyo.
Ni mchezaji ambaye anaweza kuwa vizuri kwa sababu naamini Bahanuzi kinachomfanya Yanga Ladies perform, nitakwambia Bahanuzi aliperform vizuri kwenye challenge akiwa na Yanga, baadaye akashindwa kuperform, sio kushindwa kuperform, akakosa bahati ya kufunga mara kwa mara, akapoteza nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza. Imekuwa akicheza kwa pressure, so anakuta kuna kipindi anakosa hata goli, hakudhamiria kukosa, lakini ile pressure aliyokuwa nayo nyuma, ana kile anachokitaka kukifanya ili kukata ile kiu ya wachezaji au kukata yale maneno maneno ya washabiki. Utajikuta mchezaji anaingia anakuwa yuko more reactive. Anakuwa more reactive sehemu ambayo ya kupress, yeye anataka apige shoot kwa sababu anataka angalau apate goli ili apate kupunguza ile pressure. Utakuta kumbe sehemu ile ilikuwa anatakiwa tu press, angefunga kirahisi zaidi kuliko kupiga push. Kwa hiyo tena anazidi kukosa. Lakini naamini akienda Stand same timu za ambazo ni timu ndogo ambazo hazina pressure, kwa mchezaji mkubwa kama yeye, najua kwamba atakuwa kama mfalme, atapokelewa kishujaa, na naamini atarudi hali yake, itarudi kwa saikolojia, hali yake itarudi katika ile hali aliyokuwa nayo mwanzo.
Kumekuwa na mitizamo tofauti hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kufuatia kutoa sare katika michezo 6 walizotoa dimbani, huku wakipata ushindi mwembamba katika mechi yao ya 7 dhidi ya Ruvu Shooting, huku kukizungumzwa maneno mengi kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo, wengine wakisema tatizo ni Simba Ukawa. Boniface Pawasa anasemaje kuhusu swala hilo?
Mengineyo mimi siamini kama mambo sijui knowledge ya Ukawa, sijui Simba Friends of Simba, no. Mimi kwangu hainiingia akilini kwa sababu at the end of the day ni kwamba mpira ni mchezo wa hadharani. Na nani anayekwenda kucheza Ukawa sio mtu anayecheza mpira. Ukawa yeye ni mfuasi wa Simba ambaye kwa namna moja au nyingine amekwazika labda na maamuzi, mambo ya uongozi tuyaweka pembeni, sio wachezaji, tunarudi on field, tunapata matokeo uwanjani. Haya yote yataisha ndani ya klabu. Mimi naamini Simba dula pili watakuwa wamejipanga, watacheza vizuri.
Lakini suala la migogoro katika klabu si kwa Simba tu, bali hata kwa wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City, nao wamekuwa wakiandamwa na minong'ono ya mashabiki kuhusu kufanya vibaya kwa klabu hiyo katika msimu huu. Lawama hizo zimekuwa zikimwangukia sana kocha wa klabu hiyo Juma Mwambusi, kitu ambacho kilimfanya kocha huyo kutangaza kujitoa kuifundisha klabu hiyo ya Mbeya City.
Mwambusi huyu ndo mwalimu ambaye aliwapa Mbeya City mafanikio mwaka jana. Ni aina ya mfumo ule ule anaotumia mwaka huu, aina ile ile ufundishaji wake kama tulivyomzoea. Kilichotokea na kilichomkera nafikiri hata Mwambusi, hata kama mimi ningekuwa mwalimu wa Mbeya City. Imekuwa imefika kipindi naona mpaka washabiki sasa wamekuwa wana sauti kwenye timu. Kwa hiyo kuna mwingilio wa madaraka, yani mwingiliano wa majukumu. Washabiki wabaki kuwa washabiki, wasubiri matokeo. Mimi nitawajibishwa kama mwalimu pale ambapo timu yangu haina matokeo.
Lakini je, ni aina ipi ya wachezaji ambao Mbeya City inatakiwa kuwasajili kipindi hiki ili kuimarisha kikosi chao msimu huu na kufanya vizuri kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Hii ni sehemu tu ya midfield inahitajika ijengwe na sehemu ya defensive. Hicho ndio nafikiri ambacho mwalimu Mwambusi anaweza akakifanyia kazi.
Katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, klabu ya Yanga inayonolewa na Brazil Maxio Maximo imemleta kiungo mwingine mkabaji wa Kibrazili Emerson D Oliveira kama mrithi wa nafasi iliyoachwa na mshambuliaji Jerry Santos maarufu kama Jaja. Je, ni wakati mwafaka kwa klabu hiyo kuwasajili viungo wengi kwa sasa?
Kinachoniuma ni kwamba wamemsajili Dilunga mwaka jana akiwa ana umri mdogo. Tunataka tumuandae kwa sababu ya taifa letu, na hichi ni kizazi cha kesho. Unakwenda kumuongezea tena professional wakati huyo Dilunga ana Niyonzima, ana Twite. Au wote sio wachezaji, au wote they are professional. Ana continue professional. Leo unakwenda tena kumuongezea Emerson professional.
Lakini kuwapa nafasi kubwa kwa wachezaji wa kigeni katika ligi yetu ya Tanzania kunaweza kuiathiri vipi timu ya taifa, Taifa Stars?
At the end of the day utakuta sisi tunalia kwenye national team. Tutabaki tunashangilia Simba na Yanga, Simba na Yanga. Tunabaki kuangalia AFCON unaenda Ivory Coast, AFCON wataenda Ghana. Sisi tutabaki tu tutaangalia, tunabaki na kulia, tutabaki na kusema Taifa Stars haina maandalizi, TFF hawana mipango. Lakini tukirudi nyuma tujiangalie wenyewe, tujiangalie banzi letu usoni. Huyu mtoto tunampeleka, tunamtengenezea mazingira gani? Huyu mtoto akisema naondoka Yanga anaenda Azam, utasikia hawezi kwenda, ana miaka 3 na sisi. Alafu baadaye hamtumii.
Licha ya mabadiliko makubwa katika ligi kuu ya Vodacom msimu huu wa mwaka 2014-15 tofauti na miaka ya nyuma, kwa kuongezeka kwa wadau wengi kuwekeza katika mpira, hivyo kuviwezesha vilabu vya Tanzania kiuchumi, Boniface Pawasa hakusita kuelezea mtazamo wake hasa ni nini kiongezwe ili kuifanya ligi ya Vodacom Tanzania Bara kuwa bora zaidi ya hapa.
Cha kwanza ni discipline ya wachezaji ndani ya field, lakini ushindani kwa sababu ya kuweza kupata nafasi ya kuja kwenye national team. Lakini pia mimi niseme labda hii itakwenda ingwe ya lala salama. Mimi wakati nacheza mpira nilikuwa Simba, ikifikia kipindi kama hichi huwa nakuaga silali. Yaani saa 10 mimi niko barabarani, kwa sababu ndio kipindi ambacho mimi naenda kujitafutia pesa sasa. Hichi ndio kipindi chetu cha mavuno, kwa sababu ukimaliza dirisha hili, ukimaliza duru la pili, kinachofuatia ni kipindi cha neema. Sasa kama huta perform kwenye duru la pili huwezi kupata hela. Lakini kama unataka kupata hela, na wadogo zangu sasa hivi mashallah Mwenyezi Mungu awajalia, nasikia wanachukua milioni 100, wengine milioni 70, juzi kachukua mmoja 60. Kwa hiyo yani kama mimi leo narudishwa uwanjani, nitakwambia tu kwamba yani saizi naitafuta milioni 150.
Mtazamaji wa SPOGA Show ya Mlimani TV, tulikuwa tukitizama kwa kina ligi kuu ya Vodacom katika Spoga uchambuzi wa ligi na Boniface Pawasa. Ni mimi mwana michezo wako Hamza Fumo Felician wa SPOGA Show ya Mlimani TV. Elimu kwanza.
Naam, asante sana Hamza Fubo kwa uchambuzi mzuri kabisa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hata nawe mtazamaji, nafikiri utakuwa umejifunza nini kifanyike ili kukuza Kiwango cha timu yetu ya taifa ya Taifa Stars. So kusajili tu wachezaji wa kigeni, pengine wachezaji wa humu ndani wanaweza wakafanya vizuri kuliko hata wachezaji wa kigeni. Lakini mtazamaji, hapa tulitamani kufahamu ni jinsi gani waandishi wa blog wamesaidia kuinua soka la hapa nchini kwetu Tanzania. Tukatembelea kwa mmoja kati ya waandishi wa habari za michezo katika blogi Bin Zuberi. Yeye aliongea mengi kuhusiana na blog zilivyosaidia kukuza kiwango au kukuza sifa ya ligi yetu ya Vodacom Tanzania Bara. Bin Zuberi ameelezea mengi, pia vile vile changamoto alizokutana nazo katika uandishi wake wa habari. Ni mmoja kati ya waandishi wa habari za michezo wa muda mrefu. Hebu tumsikilize Bin Zuberi.
Mchango ni mkubwa. Mchango ni mkubwa kwa sababu kama unavyojua dunia inahama, tuna globalization, tunahama, mambo ya online haya yamechukua hatua kubwa sana. Kwa zama za taarifa ya leo kuipata kesho zimepitwa na wakati. Taarifa sasa hivi zinaenda kwa kasi sana, watu wanapata taarifa hapo kwa hapo. So na kwa Watanzania ni service nzuri, na ndio maana unaweza kaona hata respond ya watu imekuwa nzuri kwa blog zetu za michezo ambazo zinafanya vizuri na ziko serious kwamba zinatoa huduma ya kuandika habari za michezo. Watu wamekubali na wamependa hiyo huduma kiasi kwamba ule wingi wa wasomaji inakuwa ni demand ambayo inatufanya sisi twende mbio sana, ni kwamba tukidhi mahitaji yao. Ikitokea kwamba ukapita muda mrefu hujaingia kuposti kitu, watu wanakasirika, inafikiaga wengine mpaka wanapiga simu, wanafoka, bwana vipi hivyo, hawezi kumwambia, hawezi kumpa excuse yoyote. Kwa hiyo mchango upo kwanza, kwa maana hiyo kwamba ile huduma ya upatikanaji wa habari imekuwa ni nyepesi.
Kuna tuhuma kwamba waandishi wa habari ndio sasa hivi wana uwezo mkubwa wa kumpandisha mchezaji au wa kumshusha mchezaji. Unaongeleaje swala hili?
Hizo ni dhana. Hizo ni dhana kwa sababu gani nakwambia? Waandishi wa habari tunaandika yale ambayo yanatokea. Sawa? Mchezaji anang'ara uwanjani. Umeona mchezaji anapong'ara uwanjani, mashabiki, yani kwanza ni mashabiki wanapenda vile vitu. Unaona kabisa huyu mchezaji anapendwa na mashabiki. Na mara nyingi sisi tunawaandikia watu. Sio? Kwa hiyo mtu anapong'ara unamwandika. Akirudia kufanya vizuri unamwandika. Sio? Hapo unampandisha. Sasa dhana kwamba waandishi hao ndio wanamshusha inakuja hivi. Performance inaposhuka na ule alikuwa juu, lazima zile article kidogo zinabadilika. Sijui kama umenielewa, si ndio? Kwa mfano sijui nimtolee mchezaji gani karibu hapa. Kama unakumbuka mwaka uliopita tu performance ya Emmanuel Okwi ilikuwa iko juu sana. Ilikuwa iko juu sana kwa kweli. Lakini tangu ametoka Yanga amekuja Simba, sijui ni kwa sababu ya yale matatizo yake kutoka Yanga kuja Simba na nini, ila ni jambo ambalo kila mtu anajua kwamba Okwi si yule. Yule Okwi yule wa tano bila sio Okwi wa leo, performance ile imeshuka, na ndio maana hata timu yake ya taifa ya Uganda wamemweka pembeni kwanza. Umeona bwana, kwa vitu kama hivyo. Kwa sasa kwa sababu ulikuwa ushateka hisia za watu, ushakuwa mtu wa watu, kwa hiyo articles lazima zije zina doubt, nini kimekusibu, umekuwaje, umefanya nini, sio? Kwa hata ukifanya kitu hivi watu wanaandika fulani amekosea, tofauti na ambavyo ulikuwa hujapanda. Ni kitu ambacho kinamtokea mtu mmoja anaitwa Mario Balotelli kwa sasa. Balotelli alikuwa ni mchezaji mzuri, yuko Manchester City pale wakati na before pia alivyokuwa yuko Inter, hata AC Milan kidogo alikuwa anafanya vizuri. Ila tangu ameingia Liverpool Balotelli hafanyi vizuri. Kwa sasa waandishi Uingereza pale hata kigonga besela tu yani ndo story. Liverpool inacheza dakika 90 inamaliza mechi, sawa? Pengine katika ile mechi Liverpool ametoa draw, ameshinda goli moja ama amefungwa. Lakini waandishi wengi wa Uingereza story yao ni Balotelli. Balotelli amekosa goli la wazi sana. Umeona mpaka bwana Brendan Rodgers lazima angalie alternative nyingine. Yaani kuna pressure inakuja, kwa ni vitu vya kawaida. Ushauri ambao naweza nikautoa kwa wachezaji wetu kwamba wanapopanda wajue kwamba wanakuwa tena si wao, wanakuwa wao ni watu wa watu. Wale mashabiki na media zina monitor. Ukienda nchi za wenzetu wanaenda mbali zaidi, paka mfumo wao wa maisha pia unatazamwa, kitu ambacho kwa hapa kwetu Tanzania si sana. Kwa hivyo wanatakiwa wakipanda walinde performance.
Tunarudi tena kwenye swala la waandishi wa habari wa magazeti.
Hilo swala kwa kweli, kwanza niseme Mambo yako mengi sana. Unajua ili uwe mwandishi wa michezo kunakuwa kuna sababu, lazima umevutiwa na hiyo michezo, na ili uvutiwe na hiyo michezo kuna kitu kimekufanya wewe uvutiwe na hiyo mchezo, na ama kuna timu ilikuvuta ukawa usema upenzi wa timu, ama wewe mwenyewe ulikuwa mtu wa michezo tangu huko shule nini, vitu kama hivyo. Ila hakuna sehemu ambayo inakosa mapungufu. Inawezekana ni mapungufu ya kiprofessional tu, ila nadhani kwa kwetu Tanzania sio sana. Yaani ukiona mtu watu wanaandika sana kuhusu yeye, basi kuna jambo. Wapo wachezaji hapa katikati, I can't mention the name, nafikiri unajua, walikuwa si waadilifu, walikuwa wana uwezo mkubwa, walianza mpaka kutofautiana na makocha wanashindwa, yani watu wanawapigia kelele, wanaomba wasamehewe, wanarudi, lakini wanaharibu tena na wanaharibu tena, mpaka wale watu wenyewe ambao wanakuwa yani watu wako nyuma yao wanasema bwana watoto bwana basi, na matokeo yake leo hawapo tena kwenye mpira kwa sababu waliondoka, club zao zilikuwa zinaamini national team wanaonewa, ama makocha wa national team wanaonea, klabu zikawakumbatia. Ikafika wakati na hizo klabu zao zenyewe zikasema ah, nyinyi kweli bwana hamtuwezi, wakatolewa. Klabu nyingine zikasema hapana, hao wameshindwa kuishi nao, waje kwetu. Lakini sasa hivi unakuta hawapo tena kwenye ramani ya soka. Sijui kama umenielewa. Mimi ni kuna wakati fulani nilipata habari kwamba Simba wamemfukuza kocha Idi Pazi Father wakati anakwenda South Africa kujiandaa na mechi dhidi ya Yanga. Sio? Nilipojitosheleza na source yangu kwamba hii habari ni ya ukweli, mimi nikaandika ile habari kwamba Simba amemuondoa huyu kocha na wana kocha mwingine mzungu ana join timu huku atafundisha na nini na nini. Lakini baadaye siku ile nikapigiwa simu na kiongozi wa Simba. Akaambia umepata wapi habari? Nikamwambia siwezi kutaja source yangu. Hii habari si ya kweli, sisi hatujamfukuza huyu mtu. Mnavyoandika hivi mnataka kutuvuruga. Kwa kuwa nilikuwa naamini source yangu, sawa, na nikaheshimu ule kiongozi wa Simba unipigia, nikaandika tena habari. Si ya kuikanusha story yangu, bali ni Simba wenyewe kukanusha hiyo story. Sio mimi kuikanusha story yangu. Niliandika kiongozi wa Simba amesema Idi Pazi hajafukuza bado ni kocha wao. Huyo mzungu ambaye yupo South Africa wao wanamchukua ili aje kumtrain Idi Pazi ili awe kocha mzuri wa makipa. Nikaandika hivyo. Leo mimi na wewe ni mashahidi. Mzungu amefanya kazi mechi 7 za mwanzo za ligi kuu. Tumemuona Idi Pazi Simba tena? Hapana. Umeona? Kwa hivyo ni vitu kama hivyo, ni vitu kama vinatokea. Sometimes source wanatudanganya, pengine kuficha udhaifu wao, wanatudanganya waandishi. Kwa hivyo ni tuseme hizo niite ni changamoto za kazi. It happens, ila kuna baadhi ya watu kweli wanakosea, hawafanyii kazi habari, kwamba mtu anasikia sikia tu alafu anaenda anaandika. Inatokea. Januari nikwambia, unajua kitu kimoja, tunazungumzia ufanisi. Sawa bwana. Ukitaka ufanye kazi yako vizuri kwa ufanisi, iwe na mashiko, watu waipende, lazima mwenyewe uhakikishe kwamba unatengeneza mazingira ya kufanya hiyo kazi vizuri, iwe ya kiprofessional. Sasa hapo ndipo unapoona kuna umuhimu wa kuwa trained kwa kitaaluma, ili uwe unajua maadili, ili uwe unajua muongozo. Umeona, end of the day uandike article ambayo iqualify kuitwa habari na si maelezo au taarifa.
Unawashauri nini wenye blogs za sports?
Mimi ushauri wangu ni sijui ni kwa maeneo yapi, lakini ushauri wangu ni kwamba tujitahidi sana kutumia fursa ya kuwa na hii mitandao yetu ya habari za michezo kusaidia kupromoti mchezo wa nyumbani, kupromoti wachezaji wa nyumbani kwa kuziuza zaidi habari za nyumbani. Na tuandike habari za kwetu zaidi, tuandike habari za timu zetu, habari za wachezaji wetu zaidi, ili tuwatangaze huko, kwa sababu.